Karibuni tena. Tutapendelea kuwafahamisha maisha ya marehemu. Marehemu kwa majina alikuwa anaitwa Lombo Nkoi Victor Tolela. Alikuwa anaitwa Lombo Nkoi Victor Tolela. Alikuwa alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1930 Palumanda, village Shenga, secteur Lukembe 2, territoire Katakokombe, kwa leo inaitwa province ya Sankuru. Marehemu alikuwa wa kabila ya Bakusu Batetela. Wazazi wa marehemu Papa Lombo Nkoi Victor walikuwa wanaitwa kwa jina la Nkoi Alphonse baba, na mama alikuwa anaitwa Atasha Elizabeth. Wote ni marehemu. Marehemu Lombo Nkoi Victor papa, yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza katika jamaa ya watoto ine yanja, wote nao ni marehemu, hakuna mwenyewe aliyebakia. Maisha ya kiroho mtanihurumia. Marehemu Papa Lombo Nkoi Victor Tolela alibatizwa katika Katoliki mwaka wa 1946 kuparuasi ya Chumbe, diocese Chumbe Pasankuru. Marehemu Papa Lombo Nkoi Victor Tolela alikuwa amesomea kushule la msingi la Chumbe mpaka 6e primaire, akaishia pale. Masomo ya zamani yalikuwa na valeur, hapana hii yetu. Papa marehemu Lombo Nkoi Victor alifanya kazi ya askari ku force publique ya Congo Belge, Burundi na Rwanda tangu mwaka wa 1955, 1955. Hapa nitawafahamisha mimi mnayeniona hapa, na mimi nilizaliwa kwa ile mwaka 1955. Kisha independence amebaki huko Burundi mu force armee na kupata pension mwaka wa 1981. Marehemu Papa Lombo Nkoi Victor alifunga ndoa na mke wake Mulanda Fandoli Julien wa kabila ya Azande kutoka Province Orientale. Kitano na kenda. Watoto. Marehemu Papa Lombo Nkoi Victor alizaa watoto 11, wavulana 6, wasichana 5. Watoto kenda wako hai, yani wavulana 5 na wasichana 4. Bawili ndio balisha fariki, Yaani msichana umoya na mvulana umoya, yaani mwanamke umoya na mwanaume umoya. Ile Kiswahili kuna wengine saa zingine hawakuwa wanasikia. Marehemu Papa Lombho Nkoi Victor aliacha wajukuu 41. Kwa jumla aliacha watu 57 na mjane umoya. Huduma ya kitume. Marehemu Papa Lombho Nkoi alikuwa nyumba kumi katika shirika la Kabindula 3 Mukartie Songo muda mrefu. Alikuwa marehemu msimamizi wa shirika ya Kagando, pia mkomunishaji na katekista kuparuasi ya Kavimvira. Marehemu alishiriki njia ya Neo Katekumena paparuasi Katedrale Kimanga na pia kundi ya Mouvement Sacerdotal. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya pneumonia iliyojitokeza kwa shock ya kuanguka mbavu mwezi wa 7 2020, maana yake 2020, na nyuma ikajitokeza na ingine ya uvimbe wa saratani, yani prostate. Ameweza kutunzwa katika hospitali mbalimbali na kifo kikatokea ku hospitali ya Kalundu Katolike ambapo alikuwa amelazwa muda wa Jumaa tatu. Ikafika siku ya kwanza tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021, marehemu alituacha na umri wa miaka 91. Familia ya Lombho Nkoi Victor inamtakia Mungu amupokee kwa ufalme wake na mulaze pahali pema. Asante.
Nawaza tunasikia maisha ya marehemu ni sema kwa watoto wenye viko na wenye banabakia. Watoto wenye banabakia ni watoto kenda na mama yabo mjane iko mzima. Tutaita kwanza mama mjane akuye hapa. Karibu mama, ujipe moyo. Tunaalika batoto ba mama mjane benye biko hapa baine bakuye. Karibu. Nawaza kwa batoto kenda benye banabaki, baine njo biko hapa Uvira na bengine tano biko nje, na mama mzazi njo tuko naye hapa. Sasa vile mama mjane mahali bakia, balifurahi mubaone na batamisalimia kwa furaha, munafika kwa kia kuhudhuria nao bapepee jamaa wale. Asante, tunashukuru. Na hapa beba na bakia hapa, kama mzaisha kufa kwenye ulikata muti kishiki na bakia napasha kuota ingine. Na Kwenye tuko hapa, mwenye anakamata sukani leo kwa hii jamaa yote iko hapa. Sasa vile kwetu tunaita njoo bapena na njoo papa Jaeji yuko hapa atamsalimia. Yeye ndio anabakia baba ya familia kwa hapa Uvira. Magumu bo abiko na si hapa, bo biko Bulaya. Basi fimbo ya karibu ndio inawaka nyoka. Na ndio maana tunamsimamisha yeye kama anakuwa representant ya baba na jamaa ya hii familia bote nakuwa hapa. Kuko bakwe benye biko hapa, kuko babula kazi baiye kama huyu ndio anabakia baba wa jamaa. Hawaweze kumdharau, hawaweze kufanya nini, bamuheshimie na bafati kanuni yenyewe ya kisa anasema. Vile walikuwa wanaheshimia baba yao mzazi, huyu mwana bakia njoo baba, mwana bakia baba wa jamaa. Lo, yeye anabakia fanya vile yote tunafanya. Katika jamaa sasa bakasema gisi bao iko banabakia baine hapa, banapasha kuwa na bakonseye baze ile ya familia ya mzee mahali fariki. Na ile akasema kama kuko maneno ye Papa Jean pengine tamshinda juu kichwa na nenepaka juu ya masikio. Katika jamaa bakasema Papa Lububu Rafael Mkusu atakuwa conseiller principal wa hii jamaa. Mzee karibu. Kuko mwingine wa pili, conseiller mwingine ni Papa Mulamba, na yeye atakuwa na shauri ya kupatia hii jamaa inabakia yatima. Karibu. Huko wengine mzee wa tatu walimtia katika conseiller wa jamaa Papa Okito Okonda. Karibu. Na waine iko mbele yenu ni mimi. Jina yangu Papa Kanyama Jean. Sie ni washauri ya hii jamaa. Kokote kwa wataenda, kwa magumu itakuwa, kwa manashinda, tunaikala tunatatua jinsi kwenye Mungu atatuongoza. Ujamaa hii msiwazie kama mnabakia wayatima, baba yuko hapa deja, na mkaangalia huku nyuma kuko wazee wao watamiongoza wa kuendelea maendeleo. Mama ujikaze, ujipe moyo, watoto wanakuzunguruka, tunakuongelesha polepole vile Mungu atapanga, tutaendelea tu. Tunasema asante, mnabaona wote bapigie mikono na barudie baikale kwenye wao. Asante bandugu, tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Wewe ulizala tena watoto yako wanazala na wanakuwa kuhekima hivi ndio yake unabaona ni lazima kabisa sana. Vraiment Mungu amtie pahali patakatifu kabisa sana. Hivi inaonekana kama kazi alifanya haikwenda bure. Watoto wanazala aba tena batazala, basi vinaendelea vinaendelea na jina haitapotea. Na sie wengine Mungu atubariki, tuone si bajugu kasi vile zao. Bajugu mpepee wazee ne banampepea kule. Asante sana. Asante sana vraiment watu. Tunafurahi, tunamiombea Mungu amipe na nyewe wanawake wa Bwana, mtupange majina, mupange tate majina na familia iendelee. Tunasema asante mutita. Takamata foto.
Naam, karibu sana kwa wewe ambao uko unaangalia Tanganyika TV, ikiwa ni siku ya kutinda msiba ya mzee Lombho Nkoy Victor ambaye alitoweka maisha miezi iliyopita, na leo hapa ndo tumekuja kutinda msiba. Tuko na jamaa, ndugu na marafiki wote wamekuja kusherehekea ili kuweza kumsindikiza aweze kupumzika kwa salama. Na hapo ni Tanganyika TV, tuko maeneo ya Uvira hapa ndio unatazama hiki ambacho kinaendelea. Ndugu jamaa na marafiki tayari washawasili hapa, wote wako hapa, na kinachofanyika tu ni ile kumwombea na burudani zinaendelea. Kama unavyosikia nyuma yangu muziki unapiga, wote wanafurahia. Watch Tanganyika TV, Usikose kusubscribe, kulike na kucomment pia na kuweza kushare, inakuwa ni vizuri sana. The one and only in town, DJP.
Kusanyika hapa kwa ajili ya kufanya siku 40 ya tangu mzee ameweza kutangulia mbinguni, na ndio maana tunafaa sherehe hapa ya kutinda hiyo msiba kwa kumalizia msiba make levée de deuil ndio tunafanya leo siku ya posho, ndio tunakusanyika hapa familia yote iko hapa hivi, na familia mtoto mkubwa Nkoi Bernard njo iko haiko hapa na sie, na mkubwa wangu mwingine dada Otacha Marie Beatrice, tunakuya Oleko Joseph, kisha minjo na nafata Oleko Joseph, na mwenye anakuja nyuma yangu panakuya Shucha Pierre, na mwingine mwenye anafuata Shucha Pierre amesha kutangulia mbinguni. Nyuma yake sasa ya ule mwa kutangulia mbinguni Olano Georgette, kunakuya Shenga Veronique. Shenga Veronique na yeye haiko na sisi hapa. Nyuma ya Shenga Veronique kunakuya Owale Eseka. Eseka naye nyuma yake kunakuya Dembo Apolline, na nyuma kunakuya Papa Diongo. Na njo gisi tumebakia, mzee ametuacha sie pale vile. Na kwa sasa hapa Uvira mimi niko na mloko yangu Pierre na wadadangu Shenga, hapana Shenga nani, Owale Eseka na Dembo Apolline, na mimi njo sasa nabakia mkubwa kwa besi tuko hapa Uvira, njo na represente, ila mwenye na represente ni Bernard Nkoi, njo mkubwa kwa sisi, kwa gisi yeye haiko hapa, mimi njo nakamata kwanza kwa kuweza kuwa mshauri kwa jamaa. Mimi njo nakata sasa kuwa mshauri wa jamaa na njo niko hapa hivi. Sawa sawa.
Mbo mi nashukuru kwa hivi nafika hii date ya 40. Mimi kweli nyuma ye kufariki, na mimi niligonjwa sana, nilikuwa natoa lona sana, mimi nitakufa, lakini Mungu akasaidia. Niligonjwa hata kula juma mbili yote sile sinywe. Kweli Mungu amenisaidia, nashukuru Mungu amlinde kwenye iko na mimi anilinde na bayatima wenye nabakiana nabo.
Tunashukuru kwa kufika Karache mzuri ya beau-frère wetu. Mimi nasimama hapa, niko mmoja wa ressortissants wa watu wa Kisangani, na hivi tulisema hatuta mwachilia dada yetu, ilifo tumfikishe mwisho ya cérémonie yake, na ndio maana tuko hapa. Kama mnaona badada wale wanavala tu Kisangani, donc balipenda wakiwa muoneshe dada yao umoja na bundugu, kama abatamwachilia biko pamoja naye. Asante sana.
Nyika TV, kwa pamoja tukupashe.